Na mradi wa kwanza mmeanza na huu wa kituo cha afya cha Lukobe. Serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tupelekee salamu zetu tutakapofika huko. Tunamshukuru sana sana kwa miradi hii. Ametupa milioni 500, tumeweza kufikia jengo kama hivi ulivyoliona, na bado jengo kukamilika kunahitajika bado milioni 700. Na mimi mwenyewe kama mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, kwa kuwapenda wananchi wangu, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kumpenda rais wetu, kumuunga mkono, nilimeahidi baada ya kituo hiki kwisha nitawawekea ambulance moja kuwasaidia wagonjwa.
Takriban halmashauri karibu 147 sasa. Sijakutana na mbunge kama huyo. Mimi nasema ukweli, mimi nasema ile nilokutana nayo. Sijakutana na mbunge kama huyo hapa. Sasa mshindwe wenyewe. Sijui mtakuwa mnataka yupi au mnataka mfanyiwe nini? Unajua kuna watu wengine wameumbwa kwa ajili ya shida. Yaani kuna watu wanataka shida, hawataki raha. Ndugu zangu wana Lukobe, ndugu zangu wana Morogoro mjini, kama mnataka raha, tuendelee. Maana ya kuwa kiongozi maana yake ni pale ambako wafuasi wameshindwa, wewe unamaliza. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Yaani pale ambako wanahisi kwamba sasa hapa tunafikaje, wewe unamalizia. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Sambamba na hilo, ndugu zangu wana Kasanga, kuna jambo ambalo limenisikitisha kweli kweli hapa. Na hii ni ndani ya Morogoro, nashindwa kuelewa. Yaani nitegemea nisikie habari njema, lakini nasikia habari za ajabu. Sasa nashindwa kuelewa, hawa ni Warundi au ni Watanzania? Ndugu zangu, kuna viongozi. Kuna viongozi ambao wana mamlaka. Wamepewa mamlaka na Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia. Bila viongozi hao, ndugu zangu wana Kasanga, washirikiane na watendaji wetu kwa lengo la kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wanakaa kushirikiana na wananchi kwa pinga watendaji. Kuna viongozi hebu ngoja nirushe jiwe gizani. Kwani lazima ufanye mradi wa maji? Kwani kwenye kutengeneza kipato mradi ni maji peke yake? Kuna miradi mingi ya kufanya tofauti na maji. Leo kiongozi unakuwa unashirikiana na wananchi unapinga maendeleo. Inakuwaje hiyo? Mwenge wa Uhuru unaagiza. Najua umejua. Mwenge wa Uhuru unaagiza viongozi wote, na majina yenu ninayo. Viongozi wote wenye tabia hiyo, achana na hiyo tabia. Kuna miradi mingine kaka ya kufanya.